بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 17 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1446, ambao ni sawa na tarehe 19 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, tukiwa katika chuo kikuu cha Chuka katika huu muhadhara ambao ni baada salati al-maghribi biidhnillah ta'ala. Asubuhi tulizungumzia kuhusu da'wa salafia, na sasa hivi tutazungumzia msingi mmoja katika misingi ya da'wa salafia, nao ni msingi wa ta'atu ulati al-umur, kuwaheshimu na kutotoka nje ya taa ya viongozi. Ni msingi katika misingi ya da'wa salafia. Kabla sijaingia katika kuizungumzia hii maudhu, napenda nitangulize na utangulizi ufuatao. Allahumma sayyiban nafi'an. Jambo la kwanza ni muhimu tufahamu kuwa uongozi katika huu ulimwengu hakuna anayeweza kumpa yoyote uongozi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelizungumza katika kitabu chake aliposema, Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Alhamdulillah. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha. Kwenye hii aya iko wazi kuwa anayempa mja wake ufalme katika hii ardhi na uongozi katika hii ardhi, leadership, uongozi watokamana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Wewe ndio unayempa uongozi unayemtaka na kumpokonya uongozi unayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia uongozi katika Qur'ani yote aeleza kuwa uongozi watoka kwake yeye wala si kwa yeyote mwingine. Angalia makini yule adui wa mtume wa Allah Ibrahim alayhi salam, ambaye alikuwa ni mfalme ajulikana kama An-Namrud. Allah subhanahu wa ta'ala asema, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk. Kwa aliyempa ufalme pamoja na kuwa ni adui wa Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha hapa kuwa mimi ndiyo nimempa ule ufalme, an atahu Allahu almulk, kwa Allah ndiye aliyempa ule ufalme. Kadhalika Yusuf alayhi salatu wassalam, walipokuja wazazi wake na ndugu zake baada ya muda mrefu na miaka mingi iliyopita, akiwa tayari ashakuwa ni mfalme wa Egypt, Misr, akasema maneno haya, Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith ila akhir al-aya. Ashahid, rabbi qad ataitani min al-mulk. Kwa aliyempa ufalme Yusuf alayhi salam nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumleta Adam katika hii ardhi kuwa ndiye kiongozi katika hii ardhi, akawaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa alimjaalia Adam kuja hapa katika ardhi kuwa ni kiongozi katika hii ardhi nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya zinazozungumzia jambo hili ziko nyingi katika Qur'an. Banu Israil walipokwenda kwa mtume wao kumwambia ij'al lana malikan nuqatil fi sabilillah, walipochaguliwa mfalme, mtume wao akamwambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amekutumilizieni nyinyi Talut kuwa ni mfalme wenu. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal, vipi atakuwa na ufalme juu yetu na sisi tuna haki zaidi? Tizama, sisi tuna haki zaidi ya kupata uongozi kuliko yeye, na hana pesa huyu, hana mali. Qala inna Allaha astafahu alaykum, kwa aliyemchagua ni Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mfalme juu yenu. Na kama nilivyotaja, aya zinazungumzia hili jambo ni nyingi katika Qur'an, pamoja na kuwa wengi katika Waislamu husoma hizi aya lakini pengine maana yake ikampita. Labda ni mara ya kwanza wasikia wewe hizi aya, lakini kweli ziko kwenye Qur'an, lakini hujawahi kufikiria kitu kama hicho. Lakini huu uongozi huu, nisikilizeni makini sana, huu uongozi Allah ameweka njia yake katika huu ulimwengu katika kuwapa watu viongozi. Bimaana viongozi wao watakuwa kama walivyokuwa wao. Tabia ya kiongozi wenu ni nyinyi mlivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akalithibitisha hilo katika kitabu chake Al-Qur'an, akasema hivi: wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, na hivyo hivyo sisi huwafanya viongozi madhalim juu ya madhalim kama wao. Oppressors wanakuwa juu ya oppressors. Wale watu ni madhalim, Allah yuwachagulia dhalim amweka juu yao kwa sababu ya madhambi yao wanayoyafanya. Firaun, kuna mtu hapa hamjui Firaun, Farao, sote tumjua, si ndio? Ametajwa katika Qur'an mara nyingi, na uovu waliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala sema fastakhaffa qaumahu fa'ata'u. Firaun aliwafanya watu wake wajinga na wao wakamfuata wakamtii. Kisha akasema hivi, sikiliza hapa mwisho, innahum kanu qauman fasiqin, kwa sababu walikuwa ni watu waovu. Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala akataja faida, akasema kwa sababu ya uovu wa watu wa Firaun, Allah akawasalitishia juu yao nani? Firaun. Na watu wakiwa wema, watu wakiwa wazuri, wakawa righteous people, Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea juu yao kiongozi mzuri. Angalia masahaba, companions of the Prophet ridwanullahi ta'ala alayhim, walivyokuwa ni watu wazuri, ni watu wema, Allah akawachagulia yule mbora katika wao ambaye nani? Abu Bakar as-Siddiq, akamfanya kiongozi juu yao, akawatawala. Alivyoondoka Abu Bakar akawachagulia mbora katika wao Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Alivyoondoka Umar akawachagulia mbora katika wao Uthman radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib. Miaka ikaenda ikaenda, kila watu walipobadilika wakawa waovu, wakazidishiwa viongozi waovu juu yao, mpaka akaja bwana mmoja aitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Sijui kama ushamsikia bwana. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni kiongozi muuaji, muovu sana, akiua kwa sababu ndogo kabisa.
Na Hajjaj ni tabi'i, bimaana ameishi katika asri ambayo baadhi ya masahaba walikuwa hai, aliwaona masahaba. Yule Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alifuatwa na bwana mmoja akamwambia, limadha la tasiruna ala sirati Abi Bakr wa Umar, kwa nini nyinyi viongozi wa sasa hamutaki kufuata mwenendo na njia ya Abu Bakar na Umar? Walikuwa waadilifu, kwa nini nyinyi mko hivi mwatudhulumu, mwatuua? Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akamwambia yule bwana, tabadharu alaina nata'ammar alaykum, nyinyi kuweni kama raia wa Umar, Abu Dharr. Tabadharu yani kunu mithla Abi Dharr. Abu Dharr alikuwa zahid, la yuridu dunya. Abu Dharr alikuwa hana haja na dunia. Asema nyinyi kuweni mfano wa Abu Dharr na sisi tutakuwa juu yenu mfano wa nani? Wa Umar. Mwataka Umar, na nyinyi kuweni kama kina Abu Dharr. Kwa hivyo uongozi ndio unavyokwenda. Watu wakiwa wema, viongozi wao wa wema. Watu wakiwa waovu, viongozi wao watakuwa waovu. Haiwezekani, si katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watu ni waovu kisha wakaikiwa mtu mwema juu yao, au watu ni wema kisha wakaikiwa mtu mwovu juu yao. La, hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna yake aliyeweka katika huu ulimwengu, watu wema awekea viongozi wema na watu waovu awekea viongozi waovu. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Na ukisoma katika tarikh, history, utaliona hili jambo wazi katika macho yako, kuwa kila watu walivyokuwa wabadilika hali yao na viongozi waovu wakiwekewa juu yao. Huu ni utangulizi, ilikuwa nataka ni utangulize ili muelewe jambo la kwanza kabisa, kuwa uongozi watoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi nisikilizeni, lau kama watu watakuja hapa, tuseme nyinyi nyote nyinyi mkaamua mumchagua kiongozi ni fulani huyu bwana, na Allah hataki huyu mtu hawezi kuwa kiongozi. Hata mkaeka maboksi ya kura hapa, mmoja pale mmoja pale, kisha watu wakasema wacha tupige kura, yule ambaye kura zake zitakuwa nyingi atakuwa kiongozi. Ikiwa Allah hataki, hayo maboksi yenu mwajaza bure tu nyinyi. Ni Allah ndiye anayetaka yule anayekuwa kiongozi. Kwa ushahidi, hakuna mtu hapa hajui kuwa ishapita katika history ya elections, sizungumzii Kenya peke yake, nazungumzia dunia nzima, kuwa watu wengi walikuwa na mtu fulani wataka yeye ndio awe kiongozi, lakini kukafanywa mambo pale, sijui ikapita vipi, yule kiongozi akapenduliwa yule mnayemtarajia, akaingia mtu ambaye hamukutarajia atakuwa kiongozi. Na akiingia pale akafanya dhulma na uovu juu ya watu. Sababu nini? Kila mmoja ajiangalie nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Msiba wowote unaowapata ni kwa kile kilichochuma na kufanya mikono yenu wenyewe, sababu ni nyinyi. Na Allah yuwasamehe mengi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuwasalitishia watu viongozi waovu ni kwa sababu ya wao wenyewe uovu wao. Na ndio akazungumza maneno ya uhakika hayana shaka ndani yake, akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Changes begins with me and you. Change katika mujtama, society, yaanza na mimi na wewe. Sisi tukibadilika, automatically yule kiongozi watoka wapi kwani? Kiongozi was one of us. Siku moja alikuwa ni mmoja katika sisi, kisha leo amekuwa kiongozi. Sasa ikiwa watu watabadilika, na viongozi wao pia watabadilika. Kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapozungumza, nafikiri nimequote aya mwanzo mpaka mwisho, sio? Umesikia aya mwanzo mpaka mwisho. Sijazungumza kitu kwenye akili yangu mimi, sio? Lakini nafsi zetu hazipendi, haswa ikiwa yule kiongozi ni dhalim. Kwani mimi sasa siwezi hapa Naweza kuwafanya nyinyi hapo nyote mkachemka, hata mkapiga takbira Allahu Akbar hapa sasa hivi. Mkate umepanda bei, Allahu Akbar. Sima imepanda bei, hatukubali. Very easy kumanipulate watu katika kuwapeleka wanavyotaka ukiwagusa kwenye tumbo lao. Lakini ukweli sheria haiji vile unavyotaka wewe na mimi. Sheria ina mfumo wake unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ndio naja katika hili suala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba na kuwaambia maneno mazuri sana kabla ya kuondoka duniani katika suala la viongozi. Akawaambia watakuja viongozi baada yangu madhalim, waovu. Hili jambo si kuwa hajalizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi hatutaki kuangalia je, ametuhusia nini sisi. Leo asubuhi tumesoma hadithi ya wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba, akawaambia usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a liman ta'ammara alaykum wa in kana 'abdan. Na wahusia kumcha Allah, kumwogopa Allah na kusikiliza na kuwatii viongozi wenu, hata akiwa kiongozi wako ni mtumwa, msikilize na umtii. Tayib, je, yule kiongozi akiwa dhalim, yuwaiba pesa, yuwala pesa, manake hili ndio jambo ambalo la waudhi wengi katika watu, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na Ansar, na Ansar ni watu ambao walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wakamhami, wakasimama na yeye mpaka Uislamu ukaenea. Na bila shaka yule mtu ambaye yeye ndiyo pioneer, ndiyo mwenyeji aliyefanya kila kitu, kisha aje mtu mwingine amtawale kisha mdhulumu, waonaje? Ni rahisi sana kufanya nini? Revolution. Akasimama, nitakubalije wewe ni mtu wa kuja kisha mimi unifanyie hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ansar, innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha, hakika nyinyi mtaona baada yangu watu watajipendelea mali ya umma kwa ajili ya nafsi zao. Mali ni ya umma, wao watajipendelea nafsi zao, na mtaona mambo mengi ya makosa kwa wao viongozi hao. Fa'alaykum bis-sam'i wat-ta'a, na wausieni wasikilizeni na muwatii. Fasbiru, fanyeni subra, hatta talqauni ala al-hawd, mpaka mtakapokutana mimi katika haudh siku ya kiyama, katika puli ya maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama mtakutana na mimi huko, fanyeni subra. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuwatii viongozi? Kabla sijaingia katika hilo, mwanzo napenda kuweka nukta moja wazi. Mara nyingi sisi tukiwaambia watu kuwa usawa ni kukaa kuwatii viongozi na kutowapiga vita viongozi, watu waweza kufikiria sisi tumtumwa na viongozi, eh? Mimi mmoja sijui kiongozi yoyote, siwajui wala hawanijui. Na lau kama tungelikuwa tunataka kujulikana sasa hivi ungeona kamera kama kichwa cha ngamia pale, imeangalia hivi, nyingine hivi, kila mahali tukaelekeza ili watu watuone, oh mashaallah, wale watetea serikali wale. La, la, la. Sisi tuzungumza hili jambo ni dini ya Allah. Wallahi hii ni dini na ina maslah kwetu sisi na kwa nchi kwa ujumla. Hakuna kheri katika nchi ambayo haina amani. Hivi sasa mmekaa hapa tufanya muhadhara, lau kama kungelikuwa kuwa na hakuna amani tungeweza kukaa hivi tusoma sisi? Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala, kitu cha kwanza kabisa asema rabbi ij'al hadha albalada aminan, kisha ndio akasema warzuq ahlahu min athamarat. Jambo la kwanza ameomba amani, kwa sababu hata ukawa na riziki lakini hauna amani, huwezi kula riziki yako vizuri. Wewe enda dukani kununua mkate, hujui kama utarudi nyumbani salama.
Kuna raha gani katika nchi kama hiyo? Kwa ile amani ni jambo la dharura sana. Na angalia ni kitu kimoja, hata wale wanaoamrisha watu kuvunja amani, akiwa atafutwa na serikali mwanzo yafanya nini? Yeye kusema mimi hapa ndo navunja amani, anasema hivyo. Yafanyaje? Si wakimbia, enda kutafuta nini? Atafuta amani yake, sio? Sasa kwa nini uivunje amani kisha uende kutafuta amani? Mimi nazungumza kitu logic, mbali na kuwa sheria ndio inavyotuamrisha. Kwa nini wewe wavunja amani kisha ukimbie uenda kutafuta amani? Kwa nini wewe hivyo? Kwa hivyo amani ni kitu muhimu sana katika mujtamaa wote, any society. Ikiwa kuna amani ndio uchumi utakuwa, watu wataisoma dini yao, watu wataishi vizuri, watu wataishi kwa utulivu, dini itaenea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka ya vita baina yake na Makuraish, vikapita vita vya Badr, vikapita vita vya Uhud, vikapita vita vya Khandaq. Lakini ilivyotokea sulhul Hudaybiyah, walipoweka mkataba wa amani, treaty ya peace baina ya Waislamu na Makuraish, mushriki Quraish, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile mwaka tu, ule mwaka mmoja, akaweza kufikisha da'wa kwa wafalme wa nchi mbalimbali. Barua zaandikwa, da'wa yasongea. Hakuna wakati ambao da'wa ilienea zaidi kama ule wakati wa amani. Lakini ni wangapi katika watu ambao hili jambo walifahamu? Narudi hapa, kumtii kiongozi si katika kila kitu. Utamtii maadamu haja kuamrisha maasiya. Akikuamrisha maasiya, katika yale maasiya usimtii, lakini mambo mengine mazuri endelea kumtii. Hivi mimi napungukiwa na nini leo? Napungukiwa na nini? Nikifika barabarani napeleka gari nikaona taa imewaka red, si nitasimama? Maana yake sasa nisimame wengine wapite, sio? Mimi sitaki kutii, napita hivyo hivyo. Nitasababisha nini? Ajali. Haupungukiwi na kitu chochote wewe kutii amri kama hii, kwa sababu haina madhara na wewe, bali ni faida kwako wewe. Lakini lau kama mfano kiongozi akakwambia wewe, sasa nimewaamrisha raia wote wanwe pombe, wapige mzinga, wanwe tembo, usimtii katika hilo, usikubali, sababu ni maasiya. Wala ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, haifai kumtii kiumbe katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maadamu lile jambo si maasiya, ni juu yako wewe kutii na kufuata. Na huu ni msingi wa dini. Nasema tena, si jambo la fikra ya mtu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno asema, na la ajabu wale wavunjifu wa amani kwa jina la dini huwa haya maneno hawasomei watu. Wale wanaovunja amani kwa jina la dini huwa hawawaambii haya maneno. Sheikhul Islam asema min al-usul allati dallat alayha an-nusus, katika misingi ya dini ambayo yana dalili katika nusus za Qur'an na Sunna, bimaana katika aya za Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-imam al-jair, kiongozi dhalimu anayekula pesa za umma, anayeua watu, dhalimu, al-jair adh-dhalim, yu'maru an-nasu bis-sabri ala jawrihi wa dhulmihi wa baghihi wala yuqatilunahu. Watu wataamrishwa kufanya subra juu ya kiongozi kama yule. Fanyeni subra juu ya dhulma yake, wala hawaamrishwi kumpiga vita, kama amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhalika fi ghairi hadithin, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo katika hadithi nyingi sana. Kwa sisi tukizungumzia hili suala, tuzungumzia msingi mkubwa katika misingi ya dini, ambao kupitia msingi huu twahifadhi dini yetu na kadhalika twahifadhi Dunia yetu leo kuna wafanyi biashara mbalimbali wameinvest katika hii nchi. Zile investments walizoziweka ndio mfano wa nyinyi wanafunzi mnaosoma vyuo vikuu, mkimaliza kusoma pengine kuna kampuni fulani wapata kazi pale, unaenda kufanya kazi yako, wapata riziki yako kwa njia kama hizi. Sasa wale ambao huvunja amani hupelekea ule uchumi kudorora, kuharibika ule uchumi, ikawa watu hawana kazi, watu hawana amani, riziki ikapungua katika nchi kama ile. Mwisho ikawa lazima wagure katika ile sehemu walioko, na walikuwa wamekaa na amani kabisa. Uislamu ni dini inayotuelekeza katika kuwa na amani kila wakati. Na wewe soma Qur'an, utaona kuwa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha Makuraish ile amani aliyowapa kuwa ni katika neema kubwa alizowapa. Liila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Akawatajia katika fadhila zake juu ya Makuraish ni kuwapa chakula kutokamana na njaa, na kadhalika kuwapa amani kutokamana na hofu. Kwa hivyo msingi huu ni muhimu sana, mpaka Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya, wallahi naapa, la yastaqimu ad-dinu illa biwulati al-amri, dini haiwezi kunyoka, haiwezi kuwa sawa isipokuwa kwa viongozi. Wa injaru wa dhalamu, hata wakiwa na dhulma, wakiwa wadhulumu watu, wallahi lama yuslihu Allahu bihim aktharu mimma yufsidun, yale mambo mazuri yanayotokea katika ile nchi iliyo na viongozi ni bora zaidi kuliko yale mambo wanaoyafanya wao katika dhulma. Ukipima ile dhulma wanaoifanya na hali ya amani watu wanaoishi na mabiashara yao wafanya na mambo yao ya kidunia enda vizuri na kidini pia, utakuta kuwa upande huu una uzito zaidi. Kwa kilichobaki ni watu kufanya subra. Na hapa mtu aweza kuniambia, lakini tutafanya subra kama yule kiongozi wetu ni Muislamu. Je, kiongozi wetu akiwa si Muislamu tufanyeje? Nakwambia hivi, ikiwa waisoma Qur'an utakuwa bila shaka umeona kisa cha Musa na nani? Na Firaun, sio? Firaun hakuna kiongozi alikuwa muovu mfano wake, wala sidhani kama kutatokea kiongozi muovu kama yule. Nitakupa mfano katika uovu wa Firaun. Firaun alitoa amri watoto wachanga wa Banu Israili wa kiume wakizaliwa wafanye nini? Wachinjwe kama kuku, wachinjwe. Kuna kiongozi hapa ashatoka wazi wazi akaamrisha, hata kama pengine wengine wafanya, lakini si hivi. Wakasema kuwa askari watu fulani wakizaliwa watoto wao wachinjeni. Yuko mtu azafanya hivyo? Haijatokea. Firaun alikuwa mfika pabaya sana. Firaun alikuwa ni muovu kupita mipaka, mpaka kufikia kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi wa juu kabisa, mimi ndiye Mungu, yajiita hivyo Firaun. Musa alayhi salam pamoja na Harun, Allah subhanahu wa ta'ala awatuma waende wakamfanyie dawa nani? Firaun. Akawaambia maneno haya, faqula lahu qawlan layyinan idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firaun. Firaun amepita mipaka katika dhulma, dhulma yake anayoifanya ni kubwa sana. Faqula lahu qawlan layyina, lakini mkienda huko mwambieni maneno laini. Kwa nini iwe hivyo? Firaun aambiwa maneno laini? Naam, kwa sababu ni kiongozi. Kiongozi lugha anayozungumziwa si sawa sawa na mtu mwingine. Yeye ana uwezo wa kuamrisha wewe ukafungwa, Ana uwezo akamrisha watu wake wakakumaliza, ana uwezo, Allah amempa uwezo huo. Kwa hivyo nendeni kwa Firaun. Kwa nani? Kwa Firaun. Faqula lahu qawlan layyina. Sasa kwa mfano ametokea mtu hapa leo akaja mbele yenu akaanza kuzungumza, yule raisi hivi, yule kiongozi yule kadha, yule kiongozi yule hivi. Sisi tutamwambia nini? Usije kutuambia sisi, nenda kwa nani? Nenda kwa yule kiongozi ukamwambie. Kwa sababu Allah alimwambia Musa na Harun waende kwa Firaun. Hakuambia nendeni mkifika kule anzeni kuzungumza kwenye nini? Kwenye mjumuiko ya watu. Mmeona watu wamekaa na nyinyi fungueni bunge la wananchi mwanze kumzungumza kiongozi. Nendeni kwa Firaun, kwake ndani kule, mkamwambie maneno mazuri laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka akarudi nyuma au akaogopa akarudi nyuma. Musa akaenda kwa Firaun akamlingania. Firaun akakataa kuamini, akaendelea kuwaadhibu Banu Israil. Banu Israil wakaja kwa Musa alayhi salam wakamwambia Musa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, sisi hatuoni tofauti yoyote, kabla hujaja hapa ewe Musa sisi tumeudhiwa na Firaun, na baada ya wewe kuja pia Firaun bado yuwatuua. Amewafanya Banu Israil ni slaves kwake yeye, wafanya kazi zote ngumu wao. Musa aliwaambia nini watu wake? Qala ya qaumi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi, enyi watu wangu takeni msaada kwa Allah, fanyeni subra. Hii ardhi ni ya Allah, humfanya kiongozi anayemtaka yeye, fanyeni subra. Sasa hapa nataka kuuliza, mbona Musa kufanya demonstrations? Usije ukaniambia kuwa lakini ile ilikuwa wakati wa Musa, sasa wakati wa sasa taratibu. Hii Qur'ani imeletwa kwa ajili ya nini? Ituongoze sisi. Na hakusema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Hakutuambia sisi tuwaige mitume wa Allah, wale ndiyo Allah amewaongoza. Kwa hivyo kwa ule uongofu waliokuwa nao na sisi tuwafuate wao, tuwaige. Kuna mtu hapa aweza kunithibitishia kuwa Musa aliamua kufanya demonstration kisha aende akashtaki dhulma ya Firaun kwa nani? Kwa Firaun. Ndio atasaidika? Ya qaumi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. Hali ikaendelea hivyo hivyo, mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Musa na watu wake, akamwangamiza nani? Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul A'raf, watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila bima sabaru. Kwa ile subra waliokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akawatimizia ahadi yake nzuri ya kuwapa uongozi, akamwangamiza. Wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wama kanu ya'rishun. Kwa hivyo alimwangamiza Firaun na jeshi lake lote, an bakrati abihim, lakini kwa subra waliokuwa nayo. Ile subra ndio iliwapelekea huko. Na jambo muhimu sana lieleweke, Sheikh ulislam asema الصبر على جور الأئمة أصل من أصول أهل السنة والجماعة. Kuwa na subra juu ya dhulma ya viongozi ni msingi katika misingi ya ahlu sunnati wal jamaa. Sasa nataka nije nizungumzie reality ya hili jambo katika yale mambo ambayo sisi twayaona kwenye macho yetu. Sheikh ulislam asema wala'allahu la yu'rafu ta'ifatun kharajat ala dhi sultanin illa wa kana fi khurujiha min alfasadi ma huwa a'zamu min alfasadi alladhi azalathu. Na huenda hajulikani kundi lolote la watu waliotoka kumpiga vita kiongozi Isipokuwa uharibifu unaopatikana ni mkubwa zaidi kuliko ule uovu wanaotaka kuuondoa. Tizama Suria. Suria kiongozi wao Bashar al-Assad si Muislamu, kwa sababu Duruz si Waislamu, wale wana itikadi chafu sana. Wakaamua watoke wampendue yule kiongozi. Wanawavyuoni wakawaambia, nyinyi hamuna uwezo huo wa kuweza kumuondoa huyu kiongozi mkamweka mwingine mzuri zaidi, fanyeni subra. Jamaa hawakusikiliza. Kwa hisani zenu tuzungumze kwa akili timamu tu. Hivi hali ya Suria ilivyo leo yafurahisha? Nani anaweza kusema mashaallah, baada ya wao kutoka kupiga vita kiongozi wao, sasa hivi mambo yamekuwa mazuri kabisa? Ni kweli? Hakuna. Tusiende mbali Suria, jirani yetu Somalia. Somalia walivyotoka nje ya taa ya kiongozi early 90s, wengi wenu pengine hamjazaliwa nyinyi, wengi wenu hapa hamjazaliwa, na sura ninazoziona hapa wengi wenu hamjazaliwa wakati huo. Hebu niambieni kwa ukweli, baada ya wao kufanya hivyo, ile nchi imesimama mpaka leo? Kuna kheri katika ile hali walionayo? Kwa nini sisi hatusomi tukapata ibra na mazingatio kwa yale mambo ambayo sisi tuyaona kwa macho yetu mbele yetu? Libya alikuwa kiongozi dhalim, Muammar Gaddafi alikuwa dhalim, lakini hivi waona baada ya yeye kumuondoa kuna kheri imepatikana katika ile nchi? Tuzungumze ile ukweli. Sasa haya mambo mbali na kuwa sheria imeamrisha, hata kwa akili timamu tu, lau kama utakaa chini wewe uzingatie, utakuta kuwa hakuna kheri ndani yake. Waweza toka watu wakasema sisi sasa hatukubali, tunafanya demonstration. Usijidanganye ukaingia katika mambo kama haya. Hakuna faida yoyote mtakayopata, na nyinyi mmeona kwa macho yenu haya mambo, hakuna faida mlioipata isipokuwa ni dhulma zimezidi na watu wameuawa na hakuna chochote za kufanya. Kule Mombasa kulifanywa demonstration, kisha wakaenda kwa hoteli ya mmoja katika ndugu zetu, wakaenda pale wakaanza kupiga mawe, wakapiga mawe pale, mtu hajawafanya chochote. Kisha pale nje kulikuwa na magari yamepaka, Prado sijui nini, magari makubwa makubwa yale, sababu hoteli kubwa, wakatia moto yale magari. Nafikiri mmeona nyinyi. Hivi niwaulize swali, wale wenye magari wamefanya nini? Wale wenye magari wale wamewafanya nini wale hata wachome magari yao? Hii ya kuonyesha kuwa hawa watu ni watu ambao hawana kazi. Kuna watu wengine wamewaona kuwa wameprosper katika business zao, wakawa wana hasad, envy. Kwa nini hawa wanacho sisi hatuna? La sivyo, kwa nini uchome gari ya mtu ambaye haja kufanya kitu? Kwa nini? Kwani why? Ama niende katika chemist, hii ndio mzuri zaidi. Jamaa wanaenda kuvunja chemist ya kuuza dawa. Kisha kijana mdogo ana miaka 16, 17 anaiba Pampers. Wewe hata watoto nyumbani hauna, waiba Pampers. Mtu achukua Pampers akimbia nazo, uenda kumpelekea nani? Yule mwenye chemist amekufanya nini wewe? Kuna kheri gani ndani ya hizi demonstrations zilizofanywa? Kisha mimi nashangaa, aweza kutoka mtu akawapongeza watu wanaofanya hivyo, kisha akasema nyinyi mmefanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Mtume sallam asema hivi, anatufundisha hivi. Haya, anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kalimatu haqqin inda sultanin jair, kuzungumza maneno ya haki kwa kiongozi dhalim. Taratibu, ikiwa wasoma Kiarabu vizuri, sikiliza hili neno kalimatu haqqin inda, inda nini maana yake? Mbele yake yule kiongozi. Mimi nashangazwa na baadhi ya watu, akiwa kando huku akwambia yule kiongozi dhalim, yule kiongozi kadha yule, lakini yule kiongozi akipita mbele yake, mheshimiwa, vipi mambo, waendeleaje, mambo mazuri mheshimiwa. Si ni hao tu, ni hawa hawa. Akiondoka yule kiongozi, yule mjinga sana, yule kadha, yule siku yake moja tu yule tutakuja kumngoa pale, akimwona mheshimiwa. Mimi nawaambia ukweli, hii ndio hypocrisy, Unafik bimaana alkalima, si mkweli wewe. Kwa afadhali ufuate mwenendo wa dini unavyokufundisha. Ikiwa yule kiongozi ni dhalim, muombe Allah amuongoze. Ndivyo tulivyofundishwa sisi. Mwingine asema kwa nini muombe na yeye dhalim? Sasa wewe unataka tufanyeje? Ikiwa tutamlani, sawa, we curse him, tumemlani, amekuwa mal'un, atatudhulumu zaidi huyu. Akiwa cursed ndio atakuwa mbaya zaidi kuliko vile alivyokuwa. Lakini waonaje ukamwomba Allah amuongoze yule mtu? Just use your mind kidogo, tulia. Ukimwombea Mungu akimuongoza yule mtu, si watu ndio wataketi na raha? Lakini wewe ukimlani ukasema huyu alaaniwe, ngoja uone the cursed one anavyofanya. Akilaaniwa sasa ndio azidi kuwadhulumu nyinyi. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu sana. Kadhalika yataka umfahamu kuwa sio katika njia ya wale wema waliopita tuliowazungumza asubuhi kuzungumza maneno ya viongozi mbele za watu, si sawa. Nimewaeleza kuhusu Musa. Musa alitumwa yeye na Harun alayhi assalam kwenda kwa Firaun. Mtu aweza kusema lakini Musa kuna wakati mwingine alimtolea maneno Firaun makali. Ni kweli. Baada ya Firaun kukataa ule wito aliolinganiwa na nani? Aliolinganiwa na Musa. Musa siku moja yuko yeye na Firaun. Firaun akamwambia Musa, na Allah akataja katika suratul Isra, walaqad atayna Musa 9 ayatin bayinat fas'al bani Israil idh ja'ahum faqala lahu Fir'aun inni la adhunnuka ya Musa mashhura. Firaun amwambia Musa, mimi nafikiria wewe Musa, wewe umerogwa, umefanyiwa uchawi, wewe umekorogeka, akili yako si mzima wewe. Musa akamwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Wewe Firaun, laqad alimta anta ya Firaun, mbele yake hakuna mheshimiwa, wewe Firaun, wewe mbele yake wajua kuwa kila nilichokuja nacho mimi chatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho akamwambia, na mimi nina hakika wewe Firaun utaangamia wewe, mbele yake. Kwa ikiwa kuna kitu chochote, si kuzungumza kando, kwa sababu hakuna faida wewe kuzungumza kando, waleta fitna, waleta uharibifu katika ardhi. Nenda kwake kamwambie mbele yake. Ikiwa huwezi kufika, andika barua itume. Haiwezi kufika, basi kukalifishwa wewe, hutoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili suala la kuwatii viongozi na ikiwa wana makosa kwenda kwao kuwaambia, ndiyo mfumo wa wale wema waliotangulia. Nitawasomea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, man arada an yansaha lidhi sultanin, yoyote anayetaka kumadvise, to advise, ama kumfikishia ujumbe, kumpa nasaha kiongozi, fala yubdi lahu alaniya, basi asimtangaze wazi mbele za watu, asimzungumze kiongozi mbele za watu. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yubdi lahu alaniya, asimpe nasaha yule kiongozi mbele za watu, atangaza mbele za watu, la. Walakin liyakhudh biyadihi, lakini amshike mkono yule kiongozi, amshike mkono. Fayakhlu bihi, akae pembeni yeye na yeye, baina ya wao wawili peke yao, yeye na kiongozi wake. Fa in qabila minhu fadhaka, akikubali kutoka kwake yale maneno atamwambia alhamdulillah. Wa illa kana qad adda alladhi alayhi, na ikiwa ni kinyume cha hivyo, bimaana nimekwenda nikamwambia sasa mimi nifanye nini, nishafikisha, hakukubali, basi wewe umefikisha kile ambacho ni juu yako kufikisha.
Allah hakukukalifisha zaidi ya hapo. Kesho mbele ya Allah wewe una udhuru. Alhamdulillah, umefikisha ujumbe ya kufuata basi. Hakusema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi iko wazi. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi kuwa akikataa basi nenda huko nje ukaitishe maandamano, usikubali, usikubali, piga yeye, fanya nini. Hakuna kitu kama hicho. Na yoyote anayekwambia kinyume cha hivi kuwa Uislamu waamrisha violence, wallahi muongo. Atuonyeshe Qur'ani hiko, hadithi za Mtume sallam ziko wapi imeamrishwa hivyo, wapi? Aweke wazi atuonyeshe. Na huwezi kupata, wacha hadithi sahih, hata dhaifu pia upate. Hupate hadithi dhaif wala hasan wala sahih inaosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwadhalilishe viongozi. Kwa hili ni jambo muhimu sana ambalo linatakikana kwa kila mmoja wetu kulifahamu katika dini yetu. Na leo watu wengi sana huenda kinyume na mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mkaona nchi nyingi sana, maal asaf, nchi za Kiislamu nyingi zimeanguka zikawa katika hali mbaya kwa sababu ya kukhalifu huu msingi, kwenda kinyume na kwenda against haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Yaman. Yaman na hali yao walionao sasa, faudha, fujo. Pesa yao ilikuwa ina afadhali, sasa hivi pesa imekuwa haina thamani kwa sababu hakuna stability katika economy ya nchi. Vita, kila mtu ataka uongozi kwa sababu ya kumwangusha kiongozi wao. Na lau kama wangesubiri yule kiongozi washamuua, ashakufa, kwani kuna mtu atapitisha siku yake ya kufa? Huwezi kupitisha. Itafika siku yake atakufa, atakuja mwingine. Lakini sisi tuna haraka, tuna haraka bana, tuna haraka sana. Hatutaki kubadilika, lakini tunataka viongozi wetu wabadilike. Leo kumwona mtu auza tomato na vitunguu, mwizi kweli kweli, yani wallahi mwizi. Akipima zile tomato ni 5, akimtilia mtu yobwaga moja chini, kisha mtilia 4. Akienda nyumbani ajua amenunua nusu kilo, kumbe imepunguzwa moja. Alafu huyu huyu yuko kwenye bunge la wananchi. Yule ni mwizi, yule mwizi kabisa, mwizi. Na wewe mwizi wa tomato, wewe tukikuweka pale si utatumaliza kabisa. Yani wewe fikiria yule mwizi na wewe waiba tomato na vitunguu, ikiwa huulizwi pesa za nchi unazo wewe utafanya nini wewe? Nafikiri panya pia watakufa na njaa. Kweli panya watakufa na njaa. Mtu asikwambie. Na wewe angalia maneno yanayozunguka kwa watu wote wanaotoka nje ya taa ya viongozi, yazunguka katika nini? Dunia. Basi. Wa illa sisi tumeletwa hapa duniani kwa malengo gani? Ha? Ya ibada, sio? Hivi sisi tukatazwa kwenda kuswali msikitini na jamaa, kuadhini, kuswali au katazwa? Taibu, wewe unataka nini zaidi hivi? Ikifika siku ya Eid wanunua mbuzi wako wachinja, sio? Wala kwenda kuswali Eid uwanjani, alhamdulillah. Da'wa leo tufanya sisi, tumetoka Mombasa mpaka hapa kwa ajili ya kufanya da'wa. Hivi kungelikuwa hakuna amani tungeweza kufika hapa sisi? Wallahi tusingeweza kufika hapa. Alhamdulillah, tuko kwenye neema. Lakini wengi katika watu jicho lake aangukia katika mambo ambayo hakuna faida yoyote katika maisha yake. Haangalii Allah amempa neema ngapi katika nafsi yake. Amepewa siha, amepewa afya, amepewa amani. Hivi itakuwa ni sawa? Angalieni Sudan. Mwenda mbali sana Sudan. Sudan si juzi tu. 1 year kutoka anze fujo. Hivi hivi maisha yao waishi mazuri yale. Si inaanza na demonstration tu. Watu wakainua mkono hivi na ngumi eh. Wako wapi sasa? Twatamani ya Rabbi regeshe amani basi. Awe yule dhalim atakayekuwa. Yule kiongozi abakie aibe, aibe, lakini atuache sisi na amani yetu. Wapi? Hakuna tena. Leo watu wafana njaa kwa sababu ya kukosa amani, riziki haiji tena.
Haya maneno pamoja na kuwa sheria imeamrisha, lakini lau kama mtu atakaa afikirie na akili timamu, wallahi atasema maneno ni haki, si batil. Kif na maneno haya tunayozungumza yana aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu ambaye yeye mwenyewe labda ameamua kupotosha, basi ni yeye, lakini sheria ya Allah iko wazi kabisa katika haya mambo. Wallahu almusta'an. Naona wakati umesonga sana. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.